Skudu ni talent man. Skudu ni wale wakina Ronaldinho Gaucho ambao watu wa mpira wanaokuja kuenjoy soka wanahitaji kuwaona. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasubiri kwamba baada ya injury amesha recover vizuri, sasa ndio Skudu ambaye tunamhitaji. Kwa hiyo naamini kuanzia tarehe 5 watu watamuona ule Skudu ambaye Engineer Hersi alienda akamsajili kutoka kwenye ligi ya South Africa.
Sawa, mmekuwa wakati mwingine mnapata tough match sana mnapokutana kwa maana mtani wenu, lakini so far kwenye mechi ambazo mmecheza tangia hizi mechi zote saba na mnaenda kukutana naye siku ya Jumapili, unaonaje shughuli itakuwa pevu vile vile kama msimu ambao imepita?
Hii yani ni shughuli ya wananchi. Mimi nikwambie ukweli, hakuna dabi ambayo wananchi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kama hii. Ile dabi ya Mazongera ambayo ilitokana na kina Kibu Denis, ile achana nayo. Ilitokea kama mshtuko, haikutarajiwa kwa sababu yalitokea mengi nje ya uwanja kabla ya mechi, lakini hivi sasa tunajua njia zao ambazo wanazipita na zote ni sikuficheni. Njia zote ambazo makolo wanazipita, madunduko wanazipita, tayari tumeshaziziba. Na wenyewe wanajua saizi wana haha, njia zao zote tumeshazuia. Imebaki njia moja ya marefali, na tunawaambia marefali tarehe 5 hapa tunataka haki ya mpira itendeke. Watu wacheze mpira, mwenye uwezo ashinde mechi, mwenye quality iamue mechi quality. So refa ndo aamue mchezo, quality ndo iamue. Wanataka kuanza kuleta hadithi za kina Mudasiri haya basi, lakini leo mmemuona hapa Zawadi Mauya, mnamuona Sure Boy amerudi kwenye fomu yake. Quality ni nyingi ambazo zipo Young Africans kwenye benchi la ufundi pale ambao wanakalia mbao. Yeyote ataingia na atafanya maajabu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na mechi ya tarehe 5. Sio tumejiandaa leo, tumejiandaa wakati tunafanya sajili. Nani anasumbua, nani aletewe nani na nani aletewe nani. Quality ni kubwa na tumeshaziba njia zote za madunduka kupita kwenye uwanja huu. Uwanja sasa hivi hauwezi kufukua ukaweka kichwa cha mbuzi. Sasa hivi hauwezi kufukua. Meneja sasa hizi hapa uwanja hauwezi kumpa hata bilioni, sio bilioni 2, bilioni 3 haja kwa ajili ya kumkabidhi uwanja hawezi. Uwanja una kamera sehemu zote. Tumeziba njia nyingi sana. Serikali inataka mpira uchezwe kwa haki. Kilichobaki ni bodi ya ligi kuteua refari wa uhakika ambaye ataenda kuichezesha hii mechi. Kila mtu aseme sasa huyu amefungwa kihalali. Na yale maduka ambayo yalikuwepo yale ya kina Face, yale maduka ya kina Bangala, sio kina Juma Shabani, saizi klabuni kwetu hakuna. Kila mtu ashakula yamini na kila mtu alokopo Yanga sasa hivi anayevaa jezi ya Yanga ana mahaba na ile klabu. Kwa hiyo uhakika wa tarehe 5 kumnyuka mnyama si chini ya goli 3 umekaa sehemu salama. Na ukiona mvua siku hiyo niite kuku, nimekaa pale.
Sasa
Hivi mvua inaenda tofauti.